Nikwambie, uaminifu unalipa. Danieli aliposikia lile tangazo, Biblia inaniambia ndipo akajua kwamba saa ya vita imefika. Biblia inaniambia ndipo akafungua sasa madirisha, akatazama Yerusalemu, akaomba asubuhi, mchana na jioni. Yaani ingekuwa mimi ningekuwa naomba, lakini sio kwa kufungua. Danieli akafungua ili waone kabisa kwamba mimi sitaabudu Mungu mwingine isipokuwa Yehova. Haleluya. Unajua, sikilizeni, usiseme amina, sio rahisi kiivo. Kisa kimoja kilisimuliwa. Kijana mmoja, nataka kuwatia moyo wale hata waliofeli. Alisoma akafika form 4 akafeli. Yaani akafeli kabisa. Kuna kufeli na kufeli kabisa. Yaani akapata zero. Huyu kijana kwa sababu alikuwa mwaminifu, kijana wa Kiadventista wale walionyooka, akafeli. Yaani hata ukiwa Mwadventista umenyooka, masomo hayamjui Mungu. Yaani unaweza kufeli, akafeli. Kumbe sio kila anayefeli ni kwamba hana akili. Hapana. Hata mimi nimekuja kugundua, wale mlioko hapa watu wa elimu mtatusaidia. Saa nyingine mtihani ni kitu cha ajabu sana. Hata Adolf Hitler aliwahi kuulizwa swali, unaogopa nini hapa duniani? Maana alikuwa katili kuliko watu. Anasema mimi naogopa kitu kimoja tu duniani, mtihani. Maana unaweza kuwa umesoma upande huu, mtihani ukaja upande huu. Na wanaosahihisha wakimaliza wanasema wewe huna akili. Saa nyingine ni uonevu. Nimesoma miaka 7 shule ya msingi, halafu naletewa maswali 50 tu, 50 tu ya hesabu. Yaani uone kama ni uone, miaka 7 maswali 50. Mimi nafikiri mngetupatia muda kwamba mtoto akifika darasa la 7 apewe uwanja wa kutengeneza maswali hata 10,000, yale anayoyaweza ayafanye, ayajibu, alete, ili tusahihishe kwamba kumbe hili unalijua, hili hulijui, tujue ana akili. Haleluya. Yaani umesoma miaka 4 alafu unapewa multiple choice. My friend, A B, maana yake ukikosa A maana yake kwamba huelewi. Hamna. Huyu kijana alipofeli vile akachukuliwa na mjomba wake akapelekwa VETA. Juzi nimesikia tangazo zuri, kila kijana sasa hivi anasema ukitoka chuo kikuu VETA. Akaenda VETA. Alipoenda VETA akafanya vizuri sana VETA. Alafu niwape siri, wale wanaofelifeli darasani kwenye maisha huwa wananyokewa. Hebu piga picha yale ambayo yalikuwa anazingua zingua darasani, sasa hizi ndio mnawaomba kazi. Eh? Sasa ile kijana alipomaliza tu masomo yake akawa ni mtaalamu wa kuendesha madude yale ya kusaga mawe, na hivyo akapata kazi mgodini hapa hapa Tanzania. Na kijana wa Kiadventista akishapata kazi, kinachofuata nini? Ni nini? Ndoa. Mbarikiwe. Akachumbia, akapata binti, wakaoana. Na Mungu ni mwaminifu, anasema nitakupa wa kufanana na ndugu yangu. Alipofanya kazi vizuri, ameoa mke wake mzuri, ameoa tu, bosi akabadilishwa, akaja bosi mwingine mzungu. Mzungu alipoangalia sema, mbona kampuni inafilisika, watu hawafanyi kazi? Ona huyu toka Ijumaa mpaka Jumapili. Halo, sasa hivi hapa ni kufanya kazi siku 7. Tutakuwa tunapatia off kidogo, unapumzika, unarudi kazini. Kijana akamwendea bosi akamwambia, bosi, angalia mkataba wangu. Vijana wengine wakienda kuomba kazi hata hawataki mkataba. Utasikia tu analipa shilingi ngapi? Marupurupu. Akishafika kule mambo ni magumu, wainjilisti, wachungaji, nina changamoto kweli, uliingiaje? Ha. Kijana ambaye angalia mkataba unasema siku ya Sabato, ni kana kwamba kijana anaanza kumhubiri bosi. Siku ya Sabato napaswa kwenda kanisani, yaani siwezi kuja hapa. Mzungu amekasirika, macho ya bluu. Anaambia unachagua mmoja, ni kazi au Sabato. Kijana akacheka akasema, basi hamna shida, ngoja nichukue vitu vyangu, nimechagua Sabato, ninaondoka. Usiseme amina, unaweza. Yaani amina ni yule tu anayesema naweza. Haleluya. Kijana akaondoka, anafika kwa mke wake, anaambia mke wangu, nimefukuzwa kazi kwa sababu ya Sabato. Sasa kijana hapa, binti, piga macho, kaza macho kwa pastor. Una mchumba wako ndo umeoana tu, mko kwenye honeymoon, anarudi na kwambia amefukuzwa kazi kwa ajili ya Sabato. Will you be able to stand? Au ndo kwamba wengine waliolewa ila mimi majanga. Huenda tungemwambia baba, sasa una hatujafanya kitu chochote, jitahidi tu fanya kazi angalau kwa muda, Mungu naye anatujua. Lakini yule binti akasema, mme wangu, kama ni hilo, Bwana atatembea na sisi, achana nao. Ngoja nikwambie, wakaondoka wakaenda bush, Wakaanza maisha mengine kabisa. Mungu akakaa kimya, wanaomba asubuhi na jioni, mwaka mzima hawana kazi. Wameshakuwa watu wa kijijini. Zile nguo walizokuwa nazo sasa wanatembea na penseli imekatwa tu na panga kwa wanatembea na bado wanapendana. Haleluya, haleluya. Kijana baada ya mwaka kuisha, Mungu akawakumbuka. Haleluya, Mungu akawakumbuka. Siku hiyo Mungu alifanya maajabu kule kazini kwake kijana, mashine zote zikaamka zimegoma. Kila wakiwasha hakuna. Mpaka saa 7 na mashine za mgodini ikizima, yani siku nzima ni bonge la hasara kubwa. Mjadala ukawa ni mkubwa, tufanyeje? Wataalamu watu wakafutwa kazi pale, hawana utaalamu. Haleluya. Mungu akiamua kukurudisha mahali, watu fulani watapata tabu sana. Nyewe mnaofanya kazi kwenye ofisi kubwa kubwa, na washauri mwe mnasalimia hata wale watu wadogo wadogo, wafagiaji, walinzi, msiwapite. Wakiwa wanahangaika vile, mlinzi mmoja babu akasema, lakini mimi nakumbuka, akajisema tu hajaambiwa, nakumbuka yule kijana aliyekuwa anaziwasha hizi mashine alikuwaga anapiga magoti anaomba kwanza. Je, nyie huwa mnaomba? Yule mzee alivyosema vile mbele ya mzungu aliyekasirika, pale pale kibarua chake kikaota nyasi. Toka! Sipende kushauri watu waliochoka, kibarua chako kitaondoka. Bahati nzuri ni kwamba walimfukuza yeye, lakini hawakuyafukuza maneno aliyoyasema. Haleluya. Walipoendelea kukaa namna kusovu, wanashindwa wafanye nini? Tufanye, tulete wataalamu kutoka nje, ni gharama kubwa, tufanyeje? Bosi mmoja akasema, au tumsikilize yule mlinzi. Mzungu akamwambia, hivi hata wewe umekosa akili unasikiliza walinzi? So, sasa tusipomsikiliza, okay. Toka umeanza kuongea wewe sasa, umewasha? Hamna. Tufanyeje sasa? Lile wazo ni zuri, tumuite yule kijana anaweza kuwa na uzoefu. Wakaenda kwenye CV. Kwanza form 4 alipata 0. Ona alipata 0 huyu. Sema, mambo ya 0 mzee alikuwa anaziongoza lakini. Kwa hiyo tumlete. Basi kabidi wakubaliane afa. Haya dereva Juma, Juma akaja. Haya chukua gari. Yale magari yenye mkonga yale, Land Cruiser. Haliangalii barabara, linachonga lenyewe. Tembea masaa 6 kwenda kumtafuta brother. Brother yuko kijijini na mke wake wanalima nyanya chungu ili wazilete Buguruni wauze. Wanashangaa wanaingia kijijini mahali ambako gari hakuna. Watoto wakiona tu gari, gari ya baba, gari ya gari imeingia kwa watu namna gani hii? Kijana akiwa kule shambani anashangaa gari imemkuta shambani. Pale pale. Unajua kuna saa unaweza ukawa unaomba Mungu akutendee muujiza, lakini muujiza ukifika hata wewe unauogopa. Kijana anaanza kutetemeka, nimekuwaje? Akaanza kusema mbona nilifanya clearance zote? Hakuna kitu gani niliharibu jamani? Mimi sijaharibu. Akasema hujaharibu. Panda kwenye gari, bosi anakuita. Imekuwaje? Panda. Yule dada, mume wangu jamani, sasa acha twende na mzee kwanza. Jamani sasa wakaingia mfukoni, chukua 500,000. Endelea kutumia 500,000 bush. Wakina mama si unajua zile pochi zenu? Anajaribu kuweka huku haielewi. Tafuta kanga. Akabaki nazo 500,000 huku baba anaenda. Jamaa akiwa kwenye gari anauliza kuna nini? Juma yuko serious, ni moto tu kwa anawahi kupeleka mtu wa Mungu. Ana matope. Uaminifu rafiki yangu unalipa. Kuna siku utapanda gari la kubwa na matope. Huyu kijana amekuwa ndio bosi mwenyewe. Yuko na kaptula imekatwa na panga. Wakafika usiku, hawezi hiyo siku amekula hasara kampuni. Hawezi kuongea na mabosi, inabidi aongee kesho. Usiku ule wanaanza, unavaa kiuno namba ngapi? Suti namba, maana hawezi kwenda kwa mabosi akiwa namna vile, eh? Kiatu je? Usiku ule meza ya chakula, samaki wa kukaanga, njegele. Haleluya. Kijana bado hajaelewa mbona napewa yote haya. Asubuhi wazee wamechoka sana, wakamuita pale, ambia kijana yule yule bosi aliyemfukuza hata macho yake hawezi kumtazama vizuri, anainama inama, sema nimekuita hapa, nataka mashine ziwake. Hivi amesema naomba, amesema nataka mashine ziwake. Kijana, oho Yesu, sasa mimi sijui.
Alipokuwa anawaza juu ya hilo agizo, akasema nifanyeje hapa? Akasema basi sawa, kama mnataka mashine ziwake, wote tulioko ndani kwenye hii Senate tupige magoti tuombe. Yule bosi aliyemshauri bosi mwenzake, umeona? Unaona maombi. Jamaa sema, unajua msifanye mambo ya Kiafrika ya kijinga kijinga. Manini? Maombi. So, mzungu anambia napiga kijana, napiga. Napiga. Isipowaka utajua. Wakapiga magoti. Walipopiga magoti jamaa akaomba. Alipoomba akawaambia nipeni masaa 3 sasa nikafanye kazi. Ameenda kule kwenye zile mashine, anazunguka tu hana cha kufanya. Anamwambia Yesu, shauri yako leo utajua mwenyewe. Hapa nilipo nina suti mpya, halafu nimekula vizuri, mke wangu ana 500,000 kijijini, leo ndio nakufa leo. Kama unaniacha hapa, shauri yako. Hivi ulishe kuomba ukafika kwenye mahali panaitwa shauri yako Yesu? Kijana akasema sasa nimezunguka vya kutosha, hebu ngoja nijaribu. Akafungua vicarburetors vile, wale mafundi mnaelewa, akafutafuta na mafuta nini ili asionekane hajafanya kazi, akavirudishia. Halafu akachukua ufunguo akasema Yesu, mimi ndio nakufa. Haleluya. Akasema Bwana, mikononi mwako naiweka roho yako. Ile cha, hata yeye mwenyewe akashangaa. Ile pa moja tu pa, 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 ikaanza. Alipoona na waka pale pale, ujasiri, ambia njoni, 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 njoni muendelee na kazi. Haleluya. Watu wakashangaa, wazungu wakachanganyikiwa. Kilichofuata wakamwambia njoo hapa rafiki yangu, ile mshahara wako wa mwaka mzima uliopotea ukiwa haupo tutakurudishia. Na mwaka huu kampuni nafikiria wewe uende vacation, utachagua kama ni Canada au utaenda Dubai, angalau ukafurahia kidogo wewe na mke wako. Haleluya Bwana. Uaminifu unafanya nini? Juma Nambos, mke wake yuko wapi? Ah, mliniambia nilimlete yeye. Kamlete mke wake. Juma tena mbuu kwenda kumfuata mke wake. Haleluya. Muda wangu umeniishia. Lakini Danieli akafungua milango, madirisha, watu wakamtazama akiomba, wakasema anaomba, kamateni. Wanasheria wana mbwembwe, sasa subirini. Inawezekana anaomba out of conscious. Ngoja siku ziwe nyingi, ushahidi uongezeke. Haleluya Bwana. Wakamsubiri siku ya sita. Wakati huo wanaandaa simba, wamekaa siku 6 hawajala. Siku ya saba akamkamata, akampeleka kwa mfalme, akamwambia mfalme, katika hii ufalme wako yuko mtu wa kuheshimu wala hatii maagizo yako, naye ni huyu hapa Danieli. Mfalme alipoona vile, ndipo akakumbuka kwamba kumbe hawa ni wahuni, ni wezi, wanataka kufanya taifa lipate hasara. Aha, akasema haiwezekani. Wakamwambia lakini sheria yetu inasemaje? Haibadiliki. Kama huwezi toka kwenye kiti, sisi tuongoze. Mfalme akasema basi, akamtamkia maneno ya unabii. Mfalme alikuwa haendi kanisani, hana lesoni ya robo mbili, wala hana Biblia. Akasema, Danieli, ninajua huyo Mungu unayemwabudu anaweza kukuokoa na hao simba. Watu kule nje wanamjua Mungu wako, ikiwa wewe haujui, waulize, watakwambia. Danieli akaingia kwenye tundu la simba. Alikuwa mtu kabisa kama mimi na wewe, ana damu na anajua simba wanavyokong'ota. Anaenda, naona kama anasema, Baba, kononi mwako sasa, kwa heri, kwa heri. Wakati anataka kuingia, nisikilize napomaliza, baraza la dharura mbinguni likaitishwa. Baraza la dharura. Mabaraza ya dharura hayajaanzia hapa, hata mbinguni. Mungu Baba akawaita malaika, akamuita watu, ambaye njoni hapa. Gabrieli vipi? Unamuona huko chini? Kucheki hivi. Danieli anajulikana mbinguni, maana ni mtoto wa Mungu. Wakati tunafanyaje? Ninakutuma wewe Gabrieli, maana ndio mkubwa, nenda haraka sasa hivi. Ndio, usiongee na mfalme, usiongee na mawaziri, wala usiongee na Danieli. Nenda moja kwa moja kwa simba, waambie simba hivi, Bwana asifiwe. Wakisema amina, waambie Mungu wenu amenituma. Anasema hivi, leo kutaingia kakitu kadogo humu ndani, msile, maana kesho nitawafanyia sikukuu kubwa sana. Malaika, simba, Bwana asifiwe. Amina. Haya. Nini? Mungu wenu aliyewaumba. Simba wote wakainama wakasujudu. Anasemaje baba? Leo kuna kakitu kadogo kataingia humu ndani. Agizo la Bwana nasema msile, maana kesho amewaandalia sikukuu kubwa hamjapata kuona. Akawasomea na Wakorinto wa kwanza, maana ahadi za Bwana ni kweli na hakika. Simba wakasema amina. Haleluya Bwana. Simba mkubwa akabaki, malaika ameondoka, simba mkubwa akabaki anapiga injili. Ahadi za Bwana ni za kweli na hakika, kanakoingia humu ndani msile. Simba mdogo, kanakoingia ni kazaka au ni kasabato? Subiri, neno la Bwana anasema kwenye 7 usile moja, kwenye 10 usile moja, maana ni ya Bwana, msile. Kengine, siku ya 7 baba tutakufa. Sawa, hakuna shida, ahadi za Bwana. Danieli anaingia, injili lishapigwa, anafika pale ndani, simba ananong'onezana, zaka, zaka, usile. Mmoja anasema imenona, ni zaka, usiguse. Mmoja anasema ni sabato hii, usivunje, ni sabato, usivunje, lakini ina faida, usivunje. Wakatulia. Jamaa ameingia pap. Sijawahi kufa, lakini nadhani kifo cha hivyo huwezi kufumbua macho. Ila amefumba macho na anafumbua hivi anakutana na simba. Mwisho akamwambia tulia, wewe ni zaka ya Bwana. Usiku ule waandishi wanasema Danieli akalala usingizi mnono. Haleluya. Akachukua simba mkubwa akaweka mgongo na simba mdogo akaweka miguu. Wakati simba wale wanapumua, wanafanya, Danieli anapelekwa juu, Danieli anashushwa chini. Danieli anapelekwa juu, Danieli anashushwa chini. Haleluya. Uaminifu, haleluya, unalipa. Wale simba wanahesabu. Wakati huo simba wanafanya hivyo, usiku ule mtaani watu wanashangilia, wanakula ubwabwa, kila nyumba ilikula pilau, maana wanajua Danieli lile ni jitu libaya ambalo lilitufanya tusisome shule, limekufa. Hata yule ambaye hakuwa na hela ilibidi ale, wakijua wamemaliza. Niko hapa kukwambia, wakati ambapo shetani anafikiri amekumaliza, huo ndio wakati ambao Yesu anaanza na wewe. Je, ni katika tundu lipi la simba ambalo shetani amekuweka? Sikiliza, wakati wanaendelea na masaa, asubuhi ilipofika, nadhani saa 11, kama kulikuwa na mswaki, kama kulikuwa na Colgate, simba mkubwa akamwambia, sikiliza, piga mswaki, zaka, zaka, usitutie majaribuni, piga mswaki, saa ya kuondoka kwako imefika, maana Bwana anasema ahadi zake ni za kweli na hakika. Wakaanza kukaguana simba, nani ana jino linalegea, nani ambaye kucha zake ziko vibaya. Wakaanza kufanya mazoezi ya namna ya kuzidaka baraka za Bwana ambazo Bwana ameziahidi. Haleluya, mnielewi? Danieli akaamka. Wale watu wakamfuata mfalme, akasema, mfalme, twende, twende, twende kwenye tundu la simba tukaone jinsi simba walivyofanya kazi. Dario akiwa amechoka, maana usiku hata hakula. Walijaribu kumwimbia nyimbo hakukubali, anaenda kwenye tundu la simba. Alipofika pale, mfalme Dario kwa upendo aliokuwa nao kwa mtu huyu mwaminifu, akalikumbuka lile agano alilosema jana, akaita tena akasema, Danieli, je, huyo Mungu aliweza kukuhifadhi na mikono ya simba? Sauti ikasikika kutoka kwenye tundu la simba inayosema, mfalme, kwa kuwa sikuwa na hatia mbele za Mungu na mbele zako, mfalme, Bwana aliwatuma malaika akawafunga makanwa ya simba na kunihifadhi hai. Haleluya. Bwana akuhifadhi hai katika tundu la simba unalopitia. Bwana akuhifadhi hai katika tundu la simba la ugonjwa unalopitia. Bwana akuhifadhi hai katika picha unaopitia ya maumivu. Bwana akuhifadhi hai. Wale watu wakasema hiyo ni mizimu. Mfalme akasema sasa mimi ndio mfalme, nataka mizimu itolewe nje. Danieli toka! Danieli akatoka. Unajua usiyempenda kaja anawaambia wapendwa, Bwana asifiwe, watu, oh, kumbe hajafa. Yaani hiyo ilikuwa ni tukio la ajabu, tukio la ajabu, watu wanatetemeka, Danieli anatembea. Haleluya!
Yule ambaye mlifikiri amekufa sasa yu hai. Yule ambaye mlifikiri atafukuzwa kazi sasa amepandishwa cheo. Haleluya! Yule ambaye mlifikiri hatazaa sasa ana mtoto. Mnanielewa? Haleluya! Danieli huyu hapa, watu wanatetemeka mbele yake. Ninakutangazia kwa jina la Yesu, mwaka huu watu watetemeke kwa ajili yako, maana mkono wa Bwana utakuwa pamoja na wewe. Nyinyi ni watu wa Mungu, watu ambao Bwana anaweza kufanya miraculously. Huna kazi leo, Bwana atakutendea muujiza na hautoamini. Ndugu yangu, biashara imekufa, kama ukimtegemea huyu Mungu, nina uhakika atafanya mambo ya ajabu na utabaki kusimulia. Danieli alipotoka, wale watu wakiwa na shangaa shangaa, hakuna aliyeweza kukimbia. Mfalme akawaambia, mmeona jinsi Mungu wa Danieli anavyofanya kazi. Sasa ni zamu yenu, sasa tuone pia na nyinyi Mungu wenu huwa anafanyaje kazi. Biblia inasema hivi, wakafungwa matita matita. Nadhani kulingana na wizara, wakaanza na wizara ile ambayo imechoka, watu ambao hawana minofu, labda ya michezo. Waziri na mke wake na watoto, fungwa tita. Kule ndani simba walishajiandaa kupokea baraka za Bwana. Waziri wa kilimo ameshiba matikiti, yeye na mke wake ndani. Waziri wakaenda mpaka waziri wa fedha, rafiki yangu amenenepa mpaka shingo, funga ndani. Biblia inasema hivi, hakuna hata mfupa, haleluya, ambao uligusa chini simba. Na kutangazia, Yesu atawamaliza maadui zako wote, hautawaona tena. Simama kwa miguu yako. Uaminifu unalipa. Ni mara ngapi Bwana amekutendea mambo makubwa, lakini wewe hukurudisha kwa uaminifu? Uaminifu unafanya nini? Unalipa. Chagua leo kuwa Danieli. Chagua leo kuwa mwaminifu. Ni kweli utapitia matatizo, ni kweli utapitia changamoto, ni kweli utapitia mambo magumu, lakini Yesu akisimama na wewe, saa inakuja atakutukuza na dunia nzima itajua wewe ni mtoto wa Mungu. Mchana wa leo nataka niombe na mtu mmoja anayesema, "Ee Baba, nisaidie. Kwa namna moja ama nyingine nimeshindwa kuwa mwaminifu. Ninaomba leo nianze upya maisha ya uaminifu na wewe, maana nimejua saa inakuja utanitukuza." Sogea mbele. Ni wako Bwana, ninasikia unaponena nami, lakini kweli nataka kwako nizidi kusogea. Bwana, Bwana, vuta, nivute kwa upendo wako, niwe mwaminifu mbele zako, nizipokee baraka zako milele. Oh, vuta nije nisoge kwa damu ya thamani. Sogea. Unataka kuanza upya na Bwana? Njoo. Mahali fulani umeshindwa kuwa mwaminifu kwa chakula tu. Leo kuna watu kwa sababu ya mshahara wamevunja Sabato. Mshahara wenyewe sasa 300,000 tu, 200,000 tu. Na wengine leo hapa hawapo, wako kazini, wanaogopa kwamba watakufa. Ngoja nikwambie, ulikuwa hai kabla hujapata kazi. Mbona unaogopa maisha mara baada ya kazi? Mungu alikuwa na wewe hata kabla ya leo. Kuwa mwaminifu. Kijana, amua kuwa mwaminifu. Haimaanishi ukimpa ndo atakuoa. No, thank you. Baki na Yesu. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Yuko mtu yuko kwenye tundu la simba mchana wa leo. Tunduni amekaa.
Kwenye ugonjwa, kwenye dhiki, kwenye shida, kwenye biashara, kwenye kazi, hali yake ni mbaya, yuko tunduni, anatafuta muujiza wa Bwana leo mchana. Nawe sogea. Niweke sasa kwa nguvu za neema, uyapendayo nami nipende, nizidi kukwa ma. Bwana vuta nije nisoge sana kwako mtini. Bwana vuta nije nisoge pa damu ya thamani. Fumba macho yako sasa tunapoimba beti la mwisho. Tafakari, tafakari sana moyoni. Mwambie Yesu haja ya moyo wako. Mwambie nahitaji kuwa mwaminifu, nifanye kuwa mwaminifu. Weka roho bora ndani yangu itakayonitambulisha kila mahali. Nina furaha tele kila saa nizungumzapo nawe, kama kwa rafiki nikipiga. Kama unaweza kupiga magoti, piga magoti. Bwana vuta, oh, nije nisoge sana kwako mti. Oh, Bwana vuta, oho, nije nisoge pa damu ya thamani. Baba yetu na Mungu wetu, mchana wa leo na ijulikane katikati yetu kwamba wewe ni Mungu wetu. Udhihirisho wako uonekane katika maisha yetu. Watu wakitutazama wajue kwamba sisi ni watoto wako. Ile roho bora ulioweka ndani ya Danieli, ninaomba ikamwingie kila mmoja aliyekuja mahali hapa. Hiyo roho ikamwingie baba yule, hiyo roho ikamwingie mama yule, hiyo roho Bwana ikatuingie sote, tuwe waaminifu. Mahali fulani umesema tuwe waaminifu hata kufa, maana utatupatia taji ya uzima. Danieli siku ile, hata kama angeliwa na wale simba, bado ingebaki Injili kwamba kuna mtu alikaa na Mungu wake, asiabudu miungu mingine mpaka akatoa maisha yake akafa. Ikikupendeza kutuokoa, tuokoe kama Danieli. Na hata kama tukifa katika uaminifu, basi wewe jina lako liendelee kutukuzwa. Bariki watu wako, wape nguvu ya kusimama na wewe. Na wale ambao wamezama katika tundu la simba mchana wa leo, wameteswa na magonjwa na yule ibilisi, wameteswa katika familia zao, mahusiano hayaeleweki, biashara na kazi imekuwa ni changamoto, katika tundu lolote la simba, mahali ambapo mtoto wako amezamishwa na shetani, mchana wa leo muokoe kwa neema yako. Asante kwa sababu umetubariki. Asante kwa sababu umetuokoa. Asante kwa sababu umetuponya. Asante kwa sababu umetupatia nguvu. Na mchana wa leo tunapoamka kwenye magoti, tangaza amani katika mioyo yetu na ushindi uwe sehemu ya maisha yetu. Kwa jina la Yesu, mwenye imani aseme amen. Amen. Mungu awabariki sana.